Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, nina stori mbili mezani kwangu hapa. Ya kwanza inamhusu mwigizaji maarufu wa kike wa Bongo Movie kutoka hapa East Africa. Hapa namzungumzia Tausi Mdegela. Na ya pili inamhusu msanii wa hip hop kutoka hapa hapa East Africa, namzungumzia Stamina. Na ngoma mpya inaitwa ASIWAZE, amemshirikisha Atan. Content ambayo iko mondani kiukweli, imewafanya baadhi ya watu washindwe kabisa kuvumilia na kumwaga machozi hadharani mchana kweupe kabisa. Kozi ameimba vitu vya kweli, chanzo cha yeye kuachana na mke wake. Vitu vingi sana amevimba humo ndani na vyote ni vya ukweli according to yeye. Kwanza kabisa tuanze na historia inayomhusu msanii wa maigizo kutoka hapa East Africa, Tausi Mdegela. Huyu mdada alijizolea umaarufu mkubwa kutokana na kipaji chake cha kuigiza, lakini umbo lake pia lilimfanya umaarufu wake ukue au uwe mkubwa zaidi ya hapo. Ni mdada fulani hivi mfupi, nadhani utakuwa unamfahamu kama ni mtazamaji mzuri wa movie. Amecheza movie nyingi sana and mpaka leo hii still bado anaigiza kwenye baadhi ya tamthilia na movie nyingine ambazo pengine hazijatoka na pengine nyingine zishatoka, umeshaziona pengine hujaziona, lakini mwigizaji mkubwa tu wa movie kutoka hapa East Africa. Amejifungua mwaka huu 2020. Narudia tena, amejifungua mwaka huu 2020 na mtoto wake amempa jina la Pavitra, Princess Pavitra. Mme wake au mpenzi wake ambaye amebahatika kuzaa naye anaitwa Chris. Ujamani muuzaji wa mavazi, muuzaji wa nguo, ana duka la nguo nadhani. Nikiangalia ile IG page yake naona tu it's all about nguo pale. Anajiita Chris Outfits. So anajihusisha na mambo ya mavazi, anawavalisha watu, anahakikisha mionekano ya watu hapa mjini inadamshi, utokee kizembe. Chris amezaa au amepata mtoto na Tausi. Na usifikiri mtoto anapatikana hivi hivi, no, mtoto anapatikana baada ya wawili kama hivyo kushiriki lile tendo la naniliu, sio? Mkishiriki pale biologically, ndo mtoto anapatikana. Mtoto anaanza kutungwa pale, kinaanza sijui ki embryo, kinakuja sijui kinini kinini kinini, mwisho wa siku tunapata mtoto. So Chris pamoja na Tausi walianzia huko mpaka wamempata mtoto anayeitwa au waliyemuita Princess Pavitra. Ebana, ni habari njema kwa kweli, na Tausi mwenyewe anafurahi isiyokuwa ya kawaida baada ya kujifungua salama salmini. Aliandika ujumbe ufuatao kupitia Instagram page yake. Alisema kwamba haikuwa rahisi, Mungu wangu, wewe ni mwaminifu sana, hakika umejua kunifurahisha, asante kwa ajili yangu na mwanangu. Akamtag pale mume wake au mpenzi wake Chris, anakula mashavu tu sasa hivi kwa kupata mtoto na Tausi. Ebane, kuna baadhi ya watu pengine walikuwa wanahisi huenda Tausi aweze kujifungua, cause watu tunatofautiana fikra, sio? Kuna mwingine ana fikra hii, mwingine fikra hii, mwingine hivi anawaza hivi, mwingine alihisi huenda mpaka Tausi ajifungue labda mpaka sio azae na mtu mwenzake ambaye ni mfupi, lakini no, ni vitu vya kawaida. That's why unaona Chris ni mrefu mrefu kabisa na Tausi pia ni mfupi. Huenda mtoto akawa mrefu, mtoto sio lazima awe mfupi, anaweza kufuata kwa baba akawa mrefu. Pia hata akiwa mfupi hakuna shida, ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba Tausi amejifungua salama salmini. Naomba tuachane na Tausi cause nikianza kuongea hapa as you know naweza nikaongea mpaka kesho. Tuje kwa Stamina. Stamina, as I told you before, ameachia ngoma mpya inaitwa ASIWAZE, amemshirikisha jamaa mmoja anaitwa Tan. Amepiga chorus moja kali sana na content sasa ambayo iko humo ndani kiukweli ni kisanga. Inasemekana kwamba Stamina na mke wake wameachana, na sababu ambayo imemfanya Stamina achane na mke wake ni mke wake kuwa kiguna njia. Yani leo anashuka kwa Abdalla, kesho kutwa anashuka sijui kwa nani, kesho kutwa kwa nani, kwa nani. Stamina kitu ambacho amekiimba humo ndani, kuna mstari mmoja anasema kwamba mwambieni yule dogo aliyechezea klabu ya Simba kutembea na mke wangu asijione kama ameshinda. Mi samaki mapenzi yangu yana shombo, kaka yake ni shakula, so ruksa kutoa vyombo. So kuna dogo ambaye alishawahi kuichezea klabu ya Simba, alienda pale kwa bwana Stamina akawa anajilia vitu pale. Stamina na ugumu wake wote, dogo wa Simba akawa na nani, anamchukulia mke wake taratibu kabisa. So Stamina akaja kujua baadaye kwamba dogo bana ndo anatembea na mke wake. Ndio hivyo mapenzi yao yakafa. Kuna mstari wa kwanza kabisa pale anasema kwamba kabla ya kuingia ndoani anakuwa kondoo usiyemjua, ila ukimweka tu ndani anakuwa Nyani, anakuachia tu mabua, yani anakula kila kitu alafu anakuachia mabua. Ndo mstari mwingine anafuata, anasema kwamba mwambieni huyo dogo aliyechezea klabu ya Simba kutembea na mke wangu asijione kama ameshinda, misamaki mapenzi yangu yana shombo, kaka yake ni chakula, so ruksa kutoa vyombo. So anadai kwamba amemwachia dogo atoe vyombo, yeye aishakula tayari. Mwishoni pale anasema ama kweli dunia ina mambo mengi na ndoa ni kama boti, haiwezi kupaki stendi. Kuna mstari mwingine sema sijaushika vizuri, anasema kwamba unaweza ukampakia mke wako mkongo alafu akaja kuchukuliwa na kajamaa ambako kanajichubua tu, kakaja kumchukua wakati unang'ana na mikongo sijui na minini, akajamaa ambako kanajichubua kakaja kumchukua mke wako. So kuna vitu vingi sana amevimba humo ndani. Kiukweli mimi nimemhurumia sana, na kama una roho ndogo, usipokuwa na roho ya kinani nani, basi unaweza kujikuta unamwaga machozi baada ya kuitazama au kuisikiliza hiyo ngoma ya ASIWAZE kutoka kwa Stamina featuring Atan. Naomba nisiongee sana, unaonaje? Comment yako ni ipi kutokana na haya mambo ambayo nimeongea? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Usisahau tu kudownload application yetu ya Middlesimba right now, inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middlesimba, Middlesimba. Application yetu itakuja, download, uwe wa kwanza kupata habari kabla wenzako hawajazipata. Connection zote ziko mule ndani. Usije ukasema oh, sijakwambia sijui nini. Nishakwambia kila kitu. Bana, bye bye till the next time. Asikwambie mtu, kuwa busy na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middlesimba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middlesimba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Au unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middlesimba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Asikwambie mtu, kuwa busy na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middlesimba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middlesimba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Au unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middlesimba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.